Tunakuwa lakini tunaishi na tunakufa pia. Kwa mimi kitu ambacho huwa nasisitiza sana ni kuishi kwa mipango madhubuti na nia thabiti na makusudi sahihi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Albert Einstein, alikufa Aprili tarehe 18, 1955. Huyu jamaa sababu yake kubwa ya kifo chake ilikuwa ni sababu ya abdominal aortic aneurysm, yani kupasuka kwa mshipa mkuu wa damu ndani ya tumbo. Kwa alipata hilo tatizo, lakini inasemekana madaktari wake walipomfuata aliulizwa swali sahihi la kwamba afanyiwe operation ambayo inaitwa plastic surgery, na Albert Einstein alikataa kufanyiwa plastic surgery kwa kusema maneno yafuatayo kwamba siwezi nikaendelea kuishi, siwezi nikaishi maisha ya bandia ambayo yani yale ya plastic surgery, bali kwa yale niliyoyafanya duniani yanatosha, hata sasa nikifa basi mchango na mimi niliyoutoa duniani unatosha. Mimi huwa napenda kuwauliza vijana, kwa mfano kama sasa hivi ikatokea umekufa, yaani unajiuliza kwamba ni kipi ambacho kinaweza kukaharibika kwenye familia inayokuzunguka, kwenye taifa au hata kwa marafiki zako. Ukipata hilo, maana yake wewe umefikia sehemu nzuri. Lakini huwa nampenda mtu mmoja anaitwa Alexander the Great. Huyu jamaa na yeye alikufa bana, lakini huwa kuna maneno yake matatu ambayo huwa anapenda kwamba mwanadamu anapokufa, mali zote ambazo tunakuwa nazo hapa duniani rudi nazo kule. Yaani umezaliwa tupu na mali zako, maana yako unapokufa unaondoka bila mali yoyote. Lakini vitu vinavyobaki ni vitu vitatu: ni jina lako, matendo yako na mchango wako kwa watu. Hayo ndio utakayoweza kukukumbuka. Sasa kwa namna hiyo basi, nini ambacho nakilenga kwenye hili somo? Kitu cha kwanza ni kwamba wewe kama kijana lazima ujitafute. Maana ya kujitafuta ni kwamba tafuta eneo lako sahihi ni lipi. Je, unajiona kwenye michezo? Unajiona kwenye siasa? Unajiona kwenye biashara? Unajiona sehemu yoyote? Unajiona kwenye teknolojia? Sehemu yoyote. Ukishamaliza kujitafuta, weka consistency. Kama unatamani kuwa mfanyabiashara na biashara zenyewe zimegawanyika, lazima uwe specific, ni biashara ya nini? Na ukishamaliza uanze kuweka consistency. Na ile consistency haianzi baada ya kumaliza chuo ndio kaianzishe kule mtaani. Maana yake unatakiwa uianzishe ukiwa bado upo chuoni. Kitu cha pili ambacho huwa na wa inspire vijana kulingana na eneo lako, utafute skills ambayo inaendana na eneo lako. Maana yake kwa mfano, kama ni biashara na wewe ni mwanachuo, lazima uanze kutafuta skills kulingana na biashara unayotamani kuifanya kwamba inahitaji nini. Mimi wanatolea mfano kwa wanafunzi ambao wanatamani kuwa lecturer. Lazima uanze kujifunza kama skills za kompyuta, uanze kujifunza. La sivyo mtakapokuja kwenye competition, na kwa sababu sasa hivi maisha ni competition, utakavyofanya interview na wengine, kitakachokuondoa sio material ulionayo kichwani, bali ni skills zinazohitajika kwenye hiyo area. Lakini kitu cha tatu, huwa nawaambia vijana kwamba tumia muda sahihi ulionao. Muda ni rasilimali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ambayo hairudi nyuma. Kama ilivyokuwa leo asubuhi, imekuwa jioni, na hii haiwezi karudi tena kesho ikawa hivyo hivyo. Maana yake kadiri muda unavyoondoka, sekunde inavyoisha, maana yake na uzee ndivyo unavyokaribia, na maisha yako ya kuondoka duniani ndivyo yanavyokaribia. Mimi huwa nawaambia vijana kwamba utumie huo muda vizuri ulionao kwa usahihi, kujifunza kulingana na eneo lako, kujiboresha ujuzi, kuboresha ujuzi wako kulingana na eneo lako, lakini pia kutengeneza ubunifu ambao utasaidia eneo lako kwa sasa na baadaye pia. Lakini pia hata kama ni kuwekeza, usianze kusubiria nikiwa na miaka 30. Uwekezaji sahihi unaanza muda huu.